Nakukaribisha. Mimi naitwa Askofu Ernest Mrindoko, ni mchungaji ama kiongozi wa huduma hii ya Glory of God Ministry. Tuko hapa Kibaha, mtaa wa Kilimahewa. Napenda kukaribisha katika ibada zetu ambazo siku ile ya Jumatano tunakuwepo hapa na kuwepo hapa kuanzia saa 4 asubuhi kwa ajili ya kukutana na mtu mmoja mmoja. Na jioni kuanzia saa 10 tunakuwa na ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Alafu pia siku ya Ijumaa na kuwepo pia hapa kuanzia asubuhi na kuwa na mtu mmoja mmoja, lakini pia jioni tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Kwa mtu ambaye haijui Glory of God iko wapi, unamwambia nini? Unaweza ukamwambia mtu ambaye haijui Glory of God, ukamwelekeza mahala ilipo.
Okay. Yeah, Glory of God iko hapa Kibaha. Ukifika kwa mfano kama unatoka mjini unakuja mpaka kituo cha Loliondo. Ukifika Loliondo ama unasogea mbele pale kuna kituo kinaitwa Nida.
Okay.
Unashuka pale Nida, alafu unafuata barabara kuelekea Bagamoyo.
Ndio.
Ile barabara unakwenda nayo kidogo mbele utakuta kuna machinjio, kuna mahali wanachinja mbuzi. Hasa siku za Jumamosi wanakuwa kuna soko la mbuzi. Ukipita mbele kidogo utakuta kuna shule inaitwa Jestiego. Pale kwenye shule ya Jestiego usipite. Pale pale tu kuna barabara inashuka bondeni. Ukiwa unatembea hivi ni mkono wa kulia. Unashuka nayo ile barabara, kanisa liko barabarani tu, linaitwa Glory of God Ministry.
Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa Tanzania, umetusaidia sisi vijana ambao tunaanza hivi karibuni. Unawaambia nini watu wa Mungu kama wewe, wazee ambao wamekuwepo kwenye Injili kusaidia vijana?
Wito wangu kwa watumishi wa Mungu, tunahitaji kuwatia moyo wachungaji vijana ama vijana wetu, kwa sababu kama umefika umri umekwenda, unahitaji kufika mahali kujua kuna wakati unahitaji kuachia wosia, kama vile Paulo alivyokuwa anawatia moyo akina Timotheo. Na hii inafanya kwamba hata ukiondoka duniani huduma yako itakuwa inaendelea, kwa sababu usipowatia moyo vijana wewe utakwenda, lakini kuna siku utafika mahali utaondoka duniani. Yaani kiujumla kuondoka kupo, kwa maana kwamba itafika wakati utaondoka, na utakapoondoka manake yale maono au ile vision ulikuwa nayo haiwezi kuendelea kama hujawatia moyo vijana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatia moyo vijana wanapoibukia kwamba wasimame sasa, na watumishi ambao tumetumika muda mrefu kuwatia moyo na kuwaelekeza, kwa sababu wakati mwingine vijana wana mihemko, wanakwenda kasi katika mazingira ambayo wanahitaji pia kuwa na kiasi ili wasiharibu ushuhuda. Lakini sisi tunahitaji kuwatia moyo, kuwajenga na kuwaelekeza jinsi ambavyo wanapaswa kufanya. Kama vile Paulo anamwambia Timotheo, mimi nimepiga vita vizuri vya imani, imani yangu nimelinda, mwendo nimeumaliza na kwenda kumiminwa. Sasa yeye afuate zile nyayo. Vijana wanahitaji tu kuelekezwa jinsi ya kuweza kuhimili vile vishindo vya ujana vinavyofanya wakose kiasi, washindwe kuwa na hekima, hivyo tu. Lakini tunahitaji kuwatia moyo vijana.
Bishop, mimi ni kijana ambaye umenisaidia sana mpaka kufika hapa nilipofika ni kupitia wewe. Kuna watu hawaelewi ulichokibeba katika Kristo, kwamba umepokea kitu kikubwa kwa Yesu na unatakiwa kusaidia watu wengi. Unafanyaje kuwajuza wenzako waweze kuwakusanya vijana wenye nguvu wanaotaka kufanya kama ulivyonisaidia mimi hapa?
Ya kikubwa nachotaka kusema ni kwamba kwanza tutambue kwamba kama tumefika age fulani, wale wanaokuwa wanahitaji kusaidiwa, kwa sababu pia Mungu anategemea sisi tusababishe wale wanaokuwa waende. Sasa ninachoshauri kwa watumishi wa Mungu ambao wamekwenda katika umri, wawe na moyo wa kuwatia moyo vijana. Yaani kwa maana hawa vijana ndio watakaoendeleza kijiti, kwa sababu mzee huwezi kwenda na huduma muda mrefu. Umri umeshakwenda na unahitaji kufika tu mahali kujua kuna siku Mungu atakuita au utafika mahali nguvu za mwili zitakuwa zimeisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo unahitaji vijana kuwajenga, kuwashauri. Keti vijana wanahitaji kuwa, yani kuwa na uhusiano na Mungu na Katika misingi ya, unajua Biblia haiendi na wakati, kwa sababu Biblia yenyewe iko hivyo tangu huko, imekuwepo hivyo.
Imekuwepo hivyo hivyo. Haijui mwaka 2023.
Haijui kwamba yani yaliyokuja yale yale tutayakuta hivyo hivyo.
Yaliyokuja mwaka 2023 ni yale yale tutayakuta hivyo hivyo.
Biblia iko vile vile. Sasa tunachotakiwa tu ni kwamba vijana wasiende kasi na teknolojia, wafike tu mahali wajue kwamba Biblia imesimama kwenye msingi ule ule, kwa hiyo haijabadilika.
Okay. Ule ule haijabadilika. Ndio.
Wanachotakiwa tu ni kuangalia kwamba okay, kuna vitu ambavyo kwa mfano vipindi vyetu tukiwa vijana ulikuwa unaweza kuhubiri hata bila vyombo, lakini wakati huu imekuwa ni teknolojia nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo bado tunawashauri vyombo vipo wavitumie, lakini wasivitumie tofauti, kwa sababu hizi utandawazi asilimia kubwa vinasukuma vijana mbali, kuwa mbali na Mungu.
Ila wasivitumie tofauti. Amen, amen, amen. Okay.
Lakini wakitumia hizi vitu vizuri wanaweza pia wakaipeleka injili kwa kasi sana, tofauti na miaka yetu sisi ambao tulikuwa tunahubiri bila vyombo, unatembea kwa miguu. Sasa hivi neema iko, magari yapo, simu zipo, unaweza kuhubiri ujumbe dakika moja kuhubiri mataifa.